Bwana, tupo uwanja wa Bora hapa inafanyika mchezo wa dabi bwana, wa kutafuta nani mkali, ni wa kumaliza ubishi kati ya Sinza Star na Gereji FC. Mpaka sasa hivi bwana, 1-1. Mechi iliyopita ilikuwa 2-2 imemalizika, lakini sasa hivi ni kipindi cha kwanza, dakika 60 60 hapa tunazungumza na Vitinha bwana, kashatoka kufanya mazungumzo yake hapa, atuambie boti ya leo vipi, kwa sababu ya leo watu wa Premier wapo wengi bwana. Vipi Vitinha?
Fresh. Kwanza kwa wasikilizaji ambao hawajaelewa, kipindi cha kwanza tuko dakika 60 na hii mechi ina dakika 100 100, dakika 200. Kwa kipindi cha kwanza dakika 100, kipindi cha pili dakika 100.
200 sahihi, dakika 100 na wewe umetoka dakika 60.
Kwa hiyo nimetoka dakika 60, maana yake nimecheza kipindi cha kwanza cha kawaida na dakika nyingine za kuongeza. Umetukosa?
Ndio magoli mazuri kwanza amefungwa.
Mechi bwana.
Goli gani zuri kati ya hizi magoli?
Mechi hii na watu waelewe. Hii mechi ni home and away.
Ndio.
Hiyo 2-2 pigwa kwetu Sinza Star. Leo tumekuja kwao bora. Kwa hiyo home and away. Mpaka saa hizi 1-1, tutaangalia nani atakuwa mshindi wa jumla.
Tuanzie kwenye magoli, maanake kuna magoli hapa mtu kafunga katikati ya uwanja moja kwa moja.
We goli kafunga Chuku, hatari.
Morris Chuku.
Hatari ndugu yangu. Piga huku rafiki yangu kama kipa kama anatoka hivi. Kakutana nayo. Bonge la goli rafiki yangu.
Lila Gereji.
Hawa mgoli wao Grace mgoli wa faulo.
Sele Bwenzi.
Mzoa kipa Bwenzi kapiga mishuti. Magoli yako mengi, hata mimi nifunga funga sana kwa ujana wangu. Mashuti mashuti hapa. Funga funga sana mimi.
Lakini vipi bwana, kwa namna ambavyo umecheza leo, maanake nimeona nikiangalia pale formation yako, una Kibuta, una Max wanakuzunguka, unaandaa Mbwile, alafu juu uko
Nimeenjoy bana kwa sababu Kibuta na Max afu na Ndambwile. Mimi nikacheza juu ya afu huku winga wangu Eruta Mpepo, striker amekaa Kiombo. Kwa mimi nilikuwa ndo free roll kama Alan Okello.
Unarudi, nikaona muda una drop, nikaona kuna muda ukapigwa msasa hapa, naona ukapigwa blush kuna muda
Narudi naweka naweka naweka. Yaani mimi na link team. Piga blush kidogo wewe, unaona? Nipiga blush kidogo lakini ndo kawaida mpira huo. Amenipiga blush kidogo nani yule?
Nani
Nani yule? Abasi. Waine basi.
Waina basi.
Nikaambia Waini sasa wewe na mimi hatuna shughuli ya mpira, tusiharibiane. Na mimi hatuna shughuli ya mpira, lakini imekuwa mechi nzuri mpaka sasa hivi. Wachezaji wa Premier wamekuja wengi. Mechi ya kwanza tulikuwa wengi sana watu wa Premier.
Ndio
Kwa hiyo watu wa Premier League wamekuja wengi, na mimi ukiwa napata dakika kama 30 kwa mechi kama hii, maana yake nimefanya mazoezi makubwa sana.
kubwa sana.
Mazoezi makubwa sana. Kwa hiyo nimefurahi leo.
Ndio mambo matatu makubwa ya muhimu ambayo mimi nataka nikuulize. Tuanze na ratiba, kwa sababu tunaona Arsenal wameshatoa ratiba yao. Ulitoa siku ile ukazungumza mashabiki wa PSG watafute jezi, ratiba yenu ipoje?
Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza rais wa Arsenal hapa Tanzania Bwana Edo Kumwembe. Nilifanya naye mazungumzo ya kitaasisi kama rais wa PSG, rais wa mpito, na tukakubaliana mambo yafuatayo. Hapa katikati mpira umetekwa. Mpira umetekwa na watekaji ni Arsenal. Kwa hiyo PSG tunakuja kukomboa mpira kwa maharamia.
Wama
Maharamia wa London. Sasa kesho tarehe 30 viwanja vya Posta Kijitonyama. Kwa mtu ambaye hapajui kabisa, kutoka zako Mbagala, kutoka zako wapi, shuka Science. Ukishuka Science uliza viwanja vya Posta. Kwanza pameshapendeza. Kwa hiyo ukifika tu utapaona. Njoo mpaka Science. Kama upajui shuka hata Bamaga, tembea, sio mbali.
Somba
Bamaga sio mbali, tembea. Kesho pale yao ya kusherehekea ubingwa wa na Pep Guardiola ambao wamewakabidhi. Pep Guardiola
wakupewa au kupambania?
kwa kupewa bwana Guardiola amaliza muda wake Man City, akaangalia mtoto wake Arteta amwachie nini. Inawezekana mtu umemfundisha alafu kila siku anafeli. Kwa hiyo akamwachia wao championi. Kwa hiyo kesho wana sherehe yao pale viwanja vya Posta. Sasa wanaanza asubuhi. Nimesikia wana mbuzi, sijui wamezitoa wapi. Watachinja pale, watakunywa supu, watapika pilau mchana, watakuwa na sherehe yao. Nichukue fursa hii mashabiki wa Arsenal wote kuwaambia nendeni pale. Ila sisi sasa kama PSG, na mimi ndo rais wao. PSG ni umoja wa mashabiki wote ambao tunaichukia Arsenal. Ndio sisi Arsenal wamo, yani Liverpool wamo, Manchester wamo, Chelsea mmo, Tottenham wamo umo, Bayern Munich wamo, Real Madrid wamo, Barcelona wamo, wote West Ham wote kwa umoja wetu tupo kwenye hilo cup.
West Ham walonyongwa.
Sisi kesho saa 10 kamili jioni twendeni viwanja vya Posta. Tumekubaliana kesho Arsenal watakuwa na harusi na msiba kwenye uwanja mmoja. Watafanya harusi asubuhi, jioni msiba. Kwa hiyo mashabiki wa PSG na sisi tununue jezi zetu, twendeni kesho pale. Ashraf Hakimi kasharudi.
So wamesema vigezo na masharti ni uwe na jezi ya Arsenal. Sasa nyinyi hamuoni.
Sisi tuna jezi ya PSG.
Jezi ya PSG. Kama una PSG vaa jezi ya Manchester, vaa jezi ya Spurs. Yaani umoja wa timu zinazoichukia Arsenal. Kwa umoja wetu. Kesho tunakwenda saa 10 viwanja vya Posta Kijitonyama kwenda kumaliza shughuli ya Arsenal, alafu kamba. Hii.
Nataka kujiweka.
Bana hatari rafiki yangu.
Paul Peter Kasunda.
Paul Peter yule. Hivyo Peter kwa nini national team haitu mtoto? Kwa nini national team haitu huyu Paul Peter huyu? Ah.
Performance bora kabisa.
Paul Peter aenda ile wewe. Sasa kamera imeona kama ataka kujifunga. Yule Paul Peter.
Kasunda. Aha.
Kwa hiyo bwana kesho saa 10 twendeni pale. Tunakwenda kuangalia mechi pamoja. Jambo zuri, mashabiki wa Arsenal wote na sisi PSG wote tunakwenda kuangalia finali ya UEFA Champions League pamoja.
Ndio.
Usiku sasa ndio sisi kina Dembele tunakwenda kuchukua uchampioni wetu. Wewe siko PSG? Sasa PSG tuko wengi kuliko Arsenal ujue. Kesho watakuwa patoshi. Mimi niwaambie kesho hakuna sehemu ya kuangalia finali ya UEFA zaidi ya viwanja vya Posta Kijitonyama. PSG tuko wote pale, Manchester tuko wote pale.
Maanake unatakiwa kama umepewa lift labda na mtu wa Arsenal unatakiwa utangulie kwenye gari mapema.
Mapema. Yaani kesho pale kwenye gari mapema kaka.
Dakika 80 wewe kwenye gari.
Arsenal kesho hawachomoki. Magoli yao nitengee weka. Subutu. Kesho pia PSG wana mfumo fulani hivi. Wanaweza wakawa wanacheza mpira hivi ukaona kama wanataka kurudi kwao.
Na nimeona leo kwenye peji yao wameposti wanashambulia tu.
Mazoezi ni kushambulia tu, PSG hawezi kukaba.
Mawe tu anapiga.
Mazoezi yao ni kushambulia na kufunga tu. Huwezi umeoa Arsenal kufundisha kukaba cheza na Arsenal. Goli lao kona sasa kona sasa nini tu. Hivi kwa mfano tuamue tufungane kama Bayern. Finali inakuwa 10 kwa 2 hiyo. Maana Bayern PSG alimweza kwenye mtego tufungane, Bayern akajaa. Weka niweke, weka niweke. Masiala, yaani PSG anakupa option zote. Wanataka kucheza tucheze.
Unatakaje?
Wanatakaje? Sasa hiyo kiungo Declan Rice akacheze na Vitinha.
Ndio. Ali. Ali.
Niambie.
Jambo bwana la pili tena, bora umevaa miwani ili uzungumze. Watu wameanza kufungua pattern.
Alafu watu wajue, angalia kabisa uwanja Sinza Star una uwanja huo wa bora unataa ujue. Tuliposema dakika 100 sio nini, uwanja unataa, taa zishawashwa. Yaani tupo sana hapa.
Watu kama wameshaanza kufungua pattern, washaanza kufungua kodi bwana sasa kuhusiana na usajili mpya ambao wa Young Africans. Tulia tukupe vitu. Watu bwana mko bwana hapo na Aziz Ki maisha kama huko bwana ana furaha sana.
Time.
Yes. Ana furaha napo anataka kurudi. Na Ommy Dimpoz alikuwa naye kule bwana akamuuliza inasemekana bwana Paris.
Sio alikuwa naye kule, alikuwa naye Paris. Sema alikuwa naye akajua Mburahati, alikuwa naye Paris Ufaransa.
Sawa. Paris Europe huko. Akamwambia bwana Yanga inasemekana wazo inshallah, akaisha tu inshallah. Chochote kinaweza kutokea.
Inshallah. Inshallah.
Kitu gani ambacho unaweza kusema kwenye statement hiyo Azizi?
Mimi sina anachoweza kusema kwa sababu inshallah amemuomba Mwenyezi Mungu wake ampe uhai, na kama hilo jambo lipo litokee, Mwenyezi Mungu ndo kamuomba.
Inshallah chochote kinaweza.
Sasa mimi nalisemeaje na ombi zake kapeleka kwa Mwenyezi Mungu? Sisi tumwachie Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kama alivyosema Stefan. Alafu ukizungumza Azizi lazima uanze na Master Key. Neno master usilisahau. Wewe ni Stefan Aziz Ki ukizungumza huko Libya. Ukizungumza Tanzania hapa ndani ya ukanda huu anaitwa Master Key. Ni mwanadamu aliyefanya kila kitu hapa, Master Key magician.
Magician. Ndio.
Kwa hiyo tumwache mchezaji wa watu, simzungumzie sana.
Ndio.
Mchezaji wa watu huko. Na kama atatokea ameamua kurudi tutampokea inshallah.
Niliona sehemu, nilikuwa nasoma sehemu naona kwamba Fiston Kalala Mayele mshambuliaji wenu wa zamani ambaye anaenda kombe la dunia anaondoka pale klabu yake ya Pyramid kama mchezaji huru. Umefurahi sana.
Ni kweli kamaliza muda wake pale Pyramids, sasa amekuwa mchezaji huru. Umesoma nini wewe?
Amemaliza pale na bwana anasema anaenda Saudi Arabia, anaenda kucheza ligi moja na Cristiano Ronaldo.
Mimi bwana sio msemaji wa Mayele na sio najua sana vitu vyake. Ila Mayele aende Saudi Arabia. Mayele kuna sehemu anakwenda. Aende Saudi Arabia, kuna sehemu anaenda.
Mayele wapi? Kwa uchache tu tusaidie hata nchi tu. Semaje?
Na mimi niwaambie tu wana Yanga, msimu ujao inshallah, msimu huu tunamaliza, tunapaa tunachukua mataji yetu. Msimu ujao huu Dodoma Jiji sijui bodi ya ligi tugene mechi ya kwanza yule. Tufungue naye kule kule Singida yule. Swali lako lilikuwa nini uliuliza?
Fiston Kalala Mayele.
Aendi Saudi Arabia, ana kituo chake.
Ukasema haendi Saudi Arabia, anaenda
Ana kituo chake Fiston Kalala Mayele. Sasa na huyo pia ukimzungumza hapa sema Predator.
akitoka World Cup. Predator.
Predator Fiston Kalala Mayele. Yeah. Ah!
Eh?
Ai.
Eh? Kama unajua vile.
Ai, sijui kitu mimi.
Bwana Ali, unajua kuna siku nitamani sana nikuulize hichi kitu, lakini nika hatujakutana kutana sana kutokana na mechi, ratiba za mechi zilikuwa tight tight sana. Ukiangalia ile nadhani ni kwenye mechi ambayo mnacheza, ilikuwa wapi kule mnacheza na Dodoma. Dodoma au nasahau, Simba walikuwa wanaiangalia mechi wanaenda kucheza na Mashujaa.
Mashujaa.
Yes, walikuwa wanaangalia kwenye simu pale, kwanza ya kocha, viongozi, wachezaji wameshangilia sana. Uliona ile, ulikutana nayo ile?
Niliona.
Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Ni haki yao. Ni haki yao kufurahia. Sasa point ilikuwa point 5. Tukaangusha alama zikabakia point 2. Kwa hiyo ni haki yao kushangilia. Japo naitafakari.
Inakufikirisha.
Naifikirisha.
Mchezaji wangu.
Sio semaji kachomeka. Bana. Tayari bwana. Refa popote pale mastaa wanalindwa. Sasa mtu anachezea alafu anashindwa kuweka rafiki yangu.
Au nyekundu alikuwa mtia umeme.
Amna yeye katufaulu.
Nyepesi. Lakini salieka.
Sasa kachelewa, atakuwa yeke mbele kidogo pale kata tuta. Bana anampiga hapo tuko wenyewe.
Amna
Bana, kesho bana PSG tutakutana pale viwanja vya Posta. Ndio tule maisha. Sasa Ibra.
Nyepesi jamani, tuko hapa bwana, njoo tuongee na Makambo.
Nani kocha kule?